Tusonge mbele. Kamba inazidi kukaza shingoni kwa katibu mkuu wa UDA Hassan Omar, huku viongozi wanaomunga mkono Rais William Ruto kutoka eneo la Mlima Kenya wakipanga kuwasilisha ombi kwa Rais William Ruto kama kiongozi wa chama cha UDA kumtoa Omar ofisini. Hii ni pamoja na wito unaoongezeka kwa wanaharakati huyo ama mwanaharakati huyo kunradhi wa zamani wa haki za kibinadamu kujiuzulu kabla hajafukuzwa. Ibrahim Karanja anaarifu hadithi ya undani kuhusu katibu mkuu wa UDA na njia yake ya kisiasa hadi sasa.
Mnamo Agosti 2 mwaka 2024, Hassan Omar Hassan aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa chama cha UDA, ila sasa anakabiliwa na shinikizo la kuondolewa afisini baada ya baadhi ya wanachama wa UDA kutoka Mlima Kenya kumtaka atimuliwe. Ripoti zinaashiria kwamba barua ya maombi tayari imeandikwa kwa Rais William Ruto kama kiongozi wa chama cha UDA kumwomba amwondoe Hassan Omar kutoka ofisini.
He appears like very bitter. He really needs to do a soul searching whether he is fit to run that office.
Yeah.
What he has done is really below the standard expected from an office of that nature.
Ofisi ya katibu mkuu wa chama cha UDA kwa namna yoyote ile ni nafasi ya mamlaka na ushawishi. Ni ofisi ambayo ndiyo sauti ya chama kinachoendesha serikali na inayokuja na marupurupu na heshima kubwa. Na Hassan Omar Hassan amefurahia hayo yote katika miezi 20 iliyopita. Sasa wadukuzi ndani ya chama wanaripoti kuwepo kwa mgongano mkali.
Yeah, we are going to write to the party leader and the party leadership to have him removed from the party's position. We have other leaders who have said things that didn't augur well the Kenya, and they resigned from their positions. So I think the honorable thing Omar Hassan should do is to resign from being the Secretary General of the ruling party.
Kwa baadhi ya viongozi wenye ushawishi ndani ya UDA hususan kutoka Mlima Kenya wanasisitiza Hassan Omar Hassan aondoke au wao wataondoka. Lakini huyu si mtu tu wa kawaida. Alikuwa maarufu sana na alikuwa akihusishwa na kutetea sheria na haki za kibinadamu akiwa mwanachama wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya kuanzia mwaka 2007 na baadaye akiwa makamu mwenyekiti wa tume hiyo. Sifa yake ilikuwa nzuri sana hadi wakati alipohusishwa na kuwapanga mashahidi dhidi ya Wakenya sita akiwemo Rais William Ruto waliokuwa wameshtakiwa katika Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Jinai ICC. Kisha Hassan alijiunga na siasa. Alichaguliwa kuwa seneta wa Mombasa kutoka mwaka 2013 hadi mwaka 2017 na wakati huo akawa katibu mkuu wa chama cha Wiper iliyoongozwa na Kalonzo Musyoka, na baadaye alichaguliwa kuwa mjumbe wa bunge la Afrika Mashariki EALA. Ibrahim Karanja, NTV.
Asante sana Ibrahim kwa taarifa hiyo. Hebu tusonge mbele.